Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu wote, utalii ni uzoefu ambao mgeni anaupata anapotembelea eneo lolote au nchi yoyote, na katika kupata uzoefu huo mgeni anakutana na wadau mbalimbali katika mnyororo huo wa kupata huduma zake au uzoefu wake wa utalii. Lakini pia kwa kuzingatia ushindani na mahitaji ya soko la utalii, chuo kimeandaa programu ya mafunzo ya kimkakati kwa wadau walio katika mnyororo wa huduma za utalii. Malengo mahususi ya mafunzo haya ni kuboresha utoaji wa huduma kwa watalii ili kukuza shughuli za utalii, lakini pamoja kuongeza uelewa wa vivutio na bidhaa mbalimbali za utalii zinazopatikana hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, watakaonufaika na mafunzo haya ni maafisa uhamiaji, maafisa polisi, waendesha vyombo vya usafiri, wauzaji wa vyakula mbalimbali, watu maarufu, waandishi wa habari na wadau wengine wote ambao wanakutana na mtalii anapokuwa katika uzoefu wake hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mpango huu chuo kimekusudia kufikia wadau zaidi ya 5,000 katika mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Zanzibar, mikoa ya Arusha, mikoa ya Kilimanjaro, mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mara na mikoa mingine hapa nchini kutokana na upatikanaji wa rasilimali fedha. Chuo kimeadhimia kuanza na mafunzo haya katika mikoa hii kwa ukweli kwamba mikoa hii ndio ina shughuli nyingi sana za utalii hapa nchini, lakini ndio pia mikoa yenye malango makuu ambayo wageni wanaingia na kutoka hapa nchini. Katika mpango wa mwanzo kabisa, chuo kinatarajia kutoa mafunzo kwa maafisa uhamiaji wapatao 700. Tunaamini maafisa uhamiaji hukutana na wageni wengi wenye mahitaji mbalimbali wanaotoka na kuingia kwa madhumuni tofauti ikiwa shughuli za utalii. Hivyo, ili kuongeza idadi ya watalii nchini ni lazima kujenga mahusiano na sekta mbalimbali ambazo zimeshikana na sekta yetu ya utalii, uhamiaji ikiwa ni sehemu muhimu sana ya wadau hawa. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ni mwendelezo wa jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, wadau pamoja na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuinua sekta ya utalii na kuifanya kuwa stahimilivu zaidi baada ya kudorora kwa huduma kutokana na janga la Uviko 19. Lakini sio hilo tu, tumeona pia Mheshimiwa Rais kupitia program ya Tanzania The Royal Tour, ambayo ni dhahiri program hii itakwenda kuleta manufaa makubwa sana katika nchi yetu na kupelekea kufikia watalii milioni 5 mwaka 2025, ambao ni malengo ambayo kama nchi tumejiwekea. Hivyo sisi kama NCT tunasema tunacheza na fursa ambazo mama amezitoa. Mama ameonyesha fursa nyingi sana, na sisi kama chuo tunasema katika fursa hizo tunaziita hizo ni pasi. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii tumechukua pasi hizo, tunaanza kuwakochi wadau mbalimbali katika mnyororo wa utalii ili wadau hao waweze kufunga magoli na kuletea tija nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Maliasili na Utalii, Balozi Dr. Pindi Chana, wajumbe wote na wageni waalikwa kuanzia meza kuu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Wizara ya Maliasili na Utalii. Awali ya yote nianze kwanza kutoa shukrani kwako kwa kukubali mwaliko huu wa kuwa mgeni rasmi kwa tukio hili maalum ambayo ni programu ya kutoa mafunzo ya kuendeleza uimarishaji wa huduma za utalii nchini.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu alifanya kazi kubwa sana ya kuzindua ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Na niwahakikishie kwamba Hata programu hii leo ambayo tunazindua mafunzo kwa watoa huduma katika mnyororo wa utalii ni mwendelezo wa programu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameizindua na sasa tunaendelea na mikakati mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu oye! Na kutokana na programu hii ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, sote ni mashahidi. Sasa hivi watalii mara baada ya Uviko 19, kwa kweli watalii wanafurika, sio tu katika viwanja vya ndege, lakini katika mipaka yetu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu amekuja na maono makubwa sana. Maono ya programu hii ya Tanzania The Royal Tour, nimekuwa nikisema mara kwa mara, ni kwamba taifa linanufaika na hata wananchi mmoja mmoja pia tunanufaika. Utalii una wadau mbalimbali na hawa wadau wote kwa namna moja au nyingine wananufaika. Wako wale wenye teksi, wako wale wenye mahoteli, wako wale wenye huduma za vyakula. Sasa haya yote ni matunda ya programu hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameianzisha na amekuwa na maono makubwa sana. Leo hii Tanzania imefunguka. Lakini pia nimekuwa nikiwaambia ndugu zangu wa Tanzania mara kwa mara kwamba sio tu watalii wanakuja kwa kuwa Tanzania tuko kwenye ramani, lakini wanaangalia uongozi bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaongozwa na sio mwingine lakini ni Rais Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze sana Chuo cha Taifa cha Utalii kwa ubunifu. Huu ni ubunifu wa hali ya juu, innovation. Na sasa hivi lazima twende tunabadilika, tuwe na mikakati mipya ya mafunzo. Hizi rasilimali tulizonazo nchini tumekuwa tukizitaja sana, tuna vivutio vya aina mbalimbali, lazima tujue jinsi ya kuvitunza. Tumerithishwa na sisi tuwarithishe. Jukumu letu sisi Wizara Maliasili na Utalii pamoja na vyuo vyetu ni habari nzima ya kuhifadhi, kulinda na kuendeleza maliasili na masuala yote ya utalii unayoyafahamu duniani. Hilo ndio jukumu tulilopewa. Kwa hiyo kama tumepewa jukumu hilo, lazima tujiongeze, tuwe wabunifu, tuwe na kozi mbalimbali, mbinu mkakati ambazo zitasaidia kuendeleza utalii. Ndugu washiriki, yatupasa kufanya hivi kwa kuzingatia kuwa sekta ya maliasili na utalii imeendelea kuchangia katika kuingiza fedha za kigeni, yani pato la taifa GDP, kupitia utalii, ajira. Vijana wetu wanaajiriwa sehemu mbalimbali katika malodge, katika mahoteli, mameneja na kadhalika. Lakini pia maliasili na utalii tunahakikisha kwamba nishati inapatikana. Vyanzo vingi sana vya maji ambavyo vinasaidia masuala ya umeme, mkaa na kadhalika vinatokea katika maeneo ya maliasili zetu, ikiwa ni pamoja na misitu. Lakini pia tunachangia sana katika swala zima la elimu, utafiti, utamaduni, masuala ya malikale, burudani pamoja na tiba ambazo zinatokea katika misitu yetu. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kutunza maliasili na kuendeleza utalii. Ndio jukumu kubwa la Wizara ya Maliasili na Utalii. Na ndio maana kuna maeneo watu wakienda tunasema usiguse msitu, lazima kutunza msitu. Ndio maana inafika wakati tunasema maeneo kama Loliondo lazima tuweke beacon litunzwe kwa sababu ni maeneo ya vyanzo vya maji. Ndio maana tunasema maeneo kama Ngorongoro lazima kaya zitoke ziende Msomera ili pale tupate hifadhi ya uhakika, kwa sababu jukumu letu ni kulinda na kuhifadhi maliasili. Tukiacha hizi maliasili zitapotea, na zikipotea wa kwanza kuulizwa kwamba mbona mvua hazinyeshi, tumekata miti.
Kwamba mbona vyanzo vya maji vimekauka, wa kwanza kuulizwa ni watu wa maliasili. Kwa hiyo ndio maana ni jukumu letu la msingi kabisa kutunza na kuendeleza maliasili zote zilizoko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa elimu kupitia vyuo vyetu ikiwa ni pamoja na Chuo cha Utalii na mikakati mingi ambayo tunayo kama hii. Sekta hii ya utalii huchangia takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni na zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa. Aidha, nimshukuru kwa dhati afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, na leo tunaye mwakilishi wake, tunakushukuru sana, na benki ya NMB kwa ujumla kwa kutoa ufadhili na kufanikisha programu hii leo kuzinduliwa. Na hapa nizungumze kidogo. Kimsingi haya mabenki yote ambayo yamesajiliwa chini ya sheria maalum za benki, wao ni wanufaika wakubwa wa masuala ya utalii. Ili watalii waje, lazima wafanye malipo, wanataka kubadilisha pesa. Haya yote yanafanyika katika financial institutions zetu, taasisi za kibenki. Kwa hiyo NMB mmeonyesha njia, na sisi Wizara Maliasili na Utalii tunasema milango iko wazi, benki zote tunazialika, karibuni, tukae, tushirikiane, tuyajenge. Habari ya Royal Tour. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Katika maeneo yetu ya hifadhi na milango ya kuingilia kwenye hifadhi, mageti yote tunasema milango iko wazi, wanaotaka kuja kuweka huduma za kibenki, iwe ni ATM, iwe ni bureau de change, tushirikiane kuboresha ili mambo yetu mengi yaende kwa haraka. Kwa hiyo maeneo haya kwa taasisi za kibenki, maeneo haya ni fursa, ni fursa. Ukisha kuwa na ATM katika mageti mbalimbali, geti la Ngorongoro, Ruaha National Park, Selous, Mikumi, watalii watatumia, wananchi watatumia, wafanyakazi watatumia, wana vijiji pia watatumia. Hivi karibuni nimekuwa nikitembelea maeneo mbalimbali ambako watalii wanapita, nimekutana na makundi na makundi ya watalii wakisema mimi ni mara yangu ya pili kurudi Tanzania kutalii, mimi ni mara yangu ya tatu. Na mwingine anakwambia nilikuja mara moja kikazi, nikavutiwa, nikarudi na familia yangu, sasa nimerudi na wafanyakazi wenzangu, sasa tumekuja jopo zima kutoka nchi mbalimbali. Kwa kweli tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kufungua milango hii ya utalii. Sasa hivi kadiri tunavyozidi kwenda, tunazidi kubuni mazao mapya ya utalii. Zao lingine ambalo tunakuja nalo ni pamoja na utalii wa mikutano. Sasa hivi tumesema tuendelee kualika wadau mbalimbali, mikutano mikubwa waje wafanyie katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna utalii unaitwa MICE, huu ni utalii maalum wa mikutano. Na tutakwenda kuwa na mkutano mkubwa wa UNWTO mnamo mwezi wa 10, lakini pia tutakuwa na mkutano mkubwa wa Swahili International Expo na huu wa United Nations World Tourism Organization. Hii yote ni mikakati na tunazidi kualika wadau wetu wote mbalimbali tufanye kazi pamoja. Hizi ni fursa. Ni matarajio ya serikali kuwa mafunzo haya yatakapokamilika yatachangia kuimarisha utoaji huduma katika mnyororo wa utalii na kupeleka nchi kuongeza idadi ya watalii na kufikia malengo kupata watalii milioni 5. Hiyo ndio target yetu, milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Ninapenda kuwasisitiza washiriki kuhakikisha mnatumia kikamilifu mafunzo haya ili kuleta tija katika sekta hii muhimu ya utalii. Kwa kusema haya, sasa ninatamka rasmi kuwa programu ya mafunzo kwa watoa huduma katika mnyororo wa utalii ya jinsi ya kuboresha huduma kwa watalii, sasa programu hii imezinduliwa rasmi. Naomba niwatakie kila laheri na mafunzo, na kama tunavyosema katika slogan, cheza na pasi ya mama. Tumerithishwa, tuwarithishe kazi.
Benki ya NMB inathamini sana sekta hii ya utalii, na kwa kuonyesha hilo imejikita zaidi katika kuhakikisha shughuli za utalii zinakuwa, na ndio maana imekuwa ikitoa mchango mkubwa kuwezesha sekta hii kwa kuelewa umuhimu wa sekta hii katika uchumi. Hili linajithibitisha kwamba wenyeji wetu walipokuja kwetu kama benki ya NMB na kutuomba tushiriki kwenye mafunzo haya muhimu ya wadau wa mnyororo mzima wa thamani ya utalii, hatukusita, na pale pale tulisema kwamba tutadhamini kwa kiasi cha shilingi bilioni 20 na tumelifanya hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Uhamiaji lipo tayari kupokea mafunzo haya yatakayosaidia kuimarisha utoaji huduma kwa wageni wanaoingia nchini ili kujenga taswira nzuri ya nchi yetu kwa wageni mbalimbali wakiwemo watalii. Naomba niseme asante sana kwa kutupatia nafasi 700 za mafunzo, hili likiwa ni kundi la kwanza litalokuwa wanufaika katika mafunzo haya, na naamini kwamba bado tutaendelea kuwa wanufaika.
Kwa jina mimi naitwa Mariam Kisangi, ni mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwanza napenda kutoa salamu za shukrani kwa kunialika mchana huu wa leo kuweza kuja kushiriki nanyi katika shughuli hii muhimu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na kuona jinsi gani unapambana kuhakikisha tunaendeleza utalii wetu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amepambana kwenye Royal Tour, na sisi kama wadau ni muhimu kile kilichofanyika leo na mtendaji mkuu wa utalii kuanza kuandaa wadau mbalimbali katika hii zana ya kuiendeleza mnyororo ule ule wa utalii na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia.